Zimetamatika katika uwanja huo hapo, uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso. E bwana, Yanga wanaruhusu goli lakini pia wanashinda magoli 2-1. Tathmini ya mchezo kwanza uliuonaje?
Game ilikuwa nzuri, game ilikuwa tough tough kidogo kwenye masuala ya kukaba. Swala kati tunaanza kwenye ile midfielder tumempandisha juu leo Bangala na Sure Boy. Bangala kucheza kwa muda mrefu eneo lile. Kwa hiyo kulikuwa na one mistake ambazo zinafanyika, lakini bado tuna tatizo la ile set pieces, mipira ya kona, faulo. Bado lile tatizo bado tunalo. Na nadhani baada ya muda mfupi mwalimu atalifanyia kazi sana kwenye mechi za kimataifa utaona makosa madogo madogo kama hayo. Yaani hayo ni makosa madogo ya kimpira kwenye set pieces. Lakini kama ungekuwa unatufunga magoli ya tactically kabisa hivi unayaona kwamba mpira unatoka engo fulani engo fulani napigwa pasi ya mwisho goli. Hiyo ningekuwa nalaumu sana kwenye timu, lakini set pieces hata ukijirekebisha unaweza ukazifanya zile set pieces zikapungua, ukawa umeokoa magoli mengi sana ya kufungwa.
Kwa mara ya kwanza Tuisila Kisinda ndani ya ardhi ya Tanzania na ndani ya ardhi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Performance yake kwanza kwa ujumla, mchezo wa leo umeuonaje dakika 85 alizocheza?
Performance ilikuwa kubwa sana, kwanza ukizingatia kucheza na watu na wenzie kwa muda mrefu, alafu kaingia moja kwa moja kwenye kikosi katika kipindi cha kwanza. Amejitahidi kipindi cha kwanza, maelewano na Juma Shabani hayakuwa mazuri, lakini second half maelewano yalikuwa makubwa. Unaona alisogea, accuracy zake bado ziko vizuri, speed bado iko vizuri. Unaona sasa hivi kama machua zaidi kupiga na mipira ya ndani, kujaribu kuingia ndani. Kwa hiyo nadhani atatusaidia sana mbeleni, lakini kwa game ya leo so far amecheza vizuri sana. Yaani kwangu ni kacheza vizuri sana. Tuisila Kisinda kacheza vizuri sana, atatusaidia sana.
Ugonjwa wa Yanga unaonekana kama bado kuwepo vile. Mechi takriban ya tatu mfululizo, ya kwanza dhidi ya Zalani, ya pili dhidi ya Zalani tena, mechi za michuano ya kimataifa, lakini ya tatu dhidi ya Ruvu Shooting. Kipindi cha kwanza kutokuruhusu magoli. Hii kwa upande wenu mnalichukuliaje? Hamtafuti magoli katika kipindi cha kwanza, magoli mengi yanaenda kupatikana ndani ya kipindi cha pili. Huenda mkikutana na Al Hilal, moto wake utakuwaje ndani ya kipindi cha kwanza?
Kwanza sio tatizo. Yaani kufunga goli kipindi cha kwanza, cha pili, mpira ni dakika 90. Yaani hicho ndio kitu cha muhimu na cha msingi zaidi. Mpira ni dakika 90, unaweza ukapata goli dakika 89 na 90 yenyewe mpira ukaisha. Kwa hiyo swala la kutokufunga kipindi cha kwanza ni mistake, watu wanakuja wanatukaba, wanatumia nguvu kubwa katika kipindi cha kwanza. Nguvu wanazotumia kipindi cha kwanza watu wanatakiwa kuzimaintain na kuzicheza kipindi cha pili. Wanashindwa kumaintain. Kwa hiyo hiyo kutokumaintain kwao ndio maana kipindi cha pili unakuta sisi bado tunacheza katika pumzi yetu ile ile. Wao wanashindwa kufuata zile pumzi zetu. Kama unaweza kukaba kipindi cha kwanza, kwa nini usijikaze na kipindi cha pili? Kwa hiyo wao wanamaliza pumzi za kucheza dakika 90 wanazitumia kwenye dakika 45 kwa timu nyingi tu ambazo wanacheza na Yanga. Na ndio maana unakuta kiama kinawakuta kipindi cha pili. Hata Simba kiama kimemkuta kipindi cha pili, huyu kiama kimemkuta kipindi cha pili. Kwetu sisi ni furaha kwenda unbeaten game zote 42. Kitu kikubwa sana tunakifanya ambacho wengine hawawezi kufanya. Sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Timu nyingi zimeshindwa kufanya unbeaten ya ligi. Mechi 42 ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi wala sishangai kuruhusu goli kufunga kipindi cha kwanza. Kama anaruhusu kufungwa kipindi cha pili na goli zikawa nyingi zikakuga matokeo, kwetu si furaha, kwani tunataka nini zaidi ya matokeo?
Tukisoma msimamo mpaka hivi sasa, namuona mnyama yule bado ameota mbawa na yuko juu kileleni akiwa sawa na Yanga Afrika pointi 13, tofauti wa magoli ya kufungwa na kufunga. Nyinyi kwa upande wenu mnyama yuko juu kileleni pale, na anakwambia msimu huu anaenda tena kukusanya yale ya msimu minne iliyomalizika. Kwa upande wenu hili likoje?
Kwanza kukaa juu kwao wamekaa kwa goli moja, sawa eh? Goli moja ndio ambalo limeweka juu. Lakini swala la pili ni kuambie kitu kimoja, bingwa anapatikana kwanza kwa pointi, alafu magoli baadaye. Swala la pointi, kila mtu ashinde mechi zake, alafu tukutane kwenye dabi, umuone nani anayenyaenya. Wewe wala usipige nao kelele. Wacha watangulie saizi kwa hizi ambazo wanajisikia sikia baridi, wasikie baridi. Ila muda wa mwisho kabisa ambaye anatangaza ubingwa kileleni pale ndo ataonekana, lakini tutakapokutana mimi na yeye ndo aonyeshe wanaume wake kwa kileleni.
Sasa wao wanatamba, wanakaa kileleni na bado Moses Phiri anaendelea kutupia, lakini nyinyi kimya, Fiston Kalala Mayele.
Kwanza nikwambie Moses Phiri katika mpira wanavyocheza timu yao, unaona kuna magepu makubwa sana, watu wananyimana pasi, Chama anamwangalia sana Moses ili mradi kuleta upinzani dhidi yetu sisi. Hauwezi kuleta upinzani dhidi ya Predator kama Fiston Mayele. Ashathibitisha msimu uliopita,
Lakini hajatetema, amethibitisha ndio, lakini hajachukua kiatu.
bado tuko kwenye game raundi ya ngapi? Raundi ya 7. Tunaenda kwenye raundi ya 8. Ndo kwanza bado mapema sana kuzungumza. Ndo kwanza wamecheza game ngapi wakiwa hapa Benjamin? Wamecheza game 4 taifa. Moja wamecheza ugenini.
Swala la moto kila swala ni Phiri, kila mechi anashinda yeye tu.
Anashinda akiwa Benjamini, bado hajatoka. Alivyotoka kule mkoani alipata goli la aina yoyote. Mayele anafunga akiwa mkoani, anafunga akiwa Benjamin Mkapa.
Aende akafunge na mkoani, alafu tuje tu account muda huu ambapo tumecheza mechi labda kama 15 hivi. Yeye kacheza 5 ugenini, acheze mechi 8 hapa nyumbani. Alafu tutageiana akaunti ya magoli kati ya Moses Phiri na Mayele. Mayele mtu wa kufananishwa naye ni Haaland tu, nje hapo hakuna mwingine.
Mayele wa kufananishwa naye?
Ni Haaland tu, nje hapo hakuna mwingine.
Bwana, mchezo huu umemalizika sasa magoli 2-1, tunaelekea katika michuano ya kimataifa. Performance ya Yanga waliocheza hii leo, unadhani wakikutana na Al Hilal, Al Hilal atamfanya nini Yanga Afrika?
Brother, nakuahidi. Nimekwambia leo hatujatumia energy kubwa sana kucheza. Kuna energy kubwa ambayo imeachwa pembeni.
Ipi hiyo ambayo imeachwa? Maana naona kama full mkoko
Kutumia ile nguvu kwenye kucheza, yani labda nikueleweshe vizuri. Kutumia ile push kutafuta matokeo. Yanga Afrika tuna tempa yetu ya kutafuta matokeo.
Ambayo mnaenda kumwekea Ibenge.
Leo tulirelax sana, ambaye ndio Ibenge atakutana nayo. Lakini umeona Aucho leo kaingia kutafuta fitness, kupasha misuli moto. Yule ataanza kwenye game ijayo. Kuna kiama tarehe 8 watakaoingia Benjamin Mkapa wote wataondoka na burudani kuanzia goli 4 kuendelea. Kuanzia goli 4 kuendelea, burudani ya magoli.
Kwa nini unatamba hivyo?
Natamba kwa sababu nimeacha wachezaji zaidi ya 6 ambao ni karibia wanaoingia kwenye first 11.
Nani nitajie hao?
Naanza na ukiangalia hapo kwenye eneo la winga, unaona kuna mtu anaitwa Bernard Morrison hakuwepo kwenye mchezo wa leo. Sawa bwana. Khalid Aucho kaingia ndio hivyo, lakini unaona kabisa hakuwepo kwenye mchezo kama kawaida. Unaona Jesus Ducapel Moloko hakuwepo. Wachezaji wale muhimu kabisa.
Huyo ambaye mashabiki huwa akiwa anacheza mnasema anakimbia mpaka nje ya uwanja.
Sisi tunalizika na uwezo wake. Yaani wewe hao mengine achana nayo. Sisi tunalizika kwa sababu anazalisha magoli mengi, anazalisha penalti nyingi na bado anatusaidia kwenye kukaba. Stephane Aziz Ki mchezaji ghali zaidi nchini, hayupo kwenye mchezo wa leo.
Katika ardhi ya Tanzania.
Sasa ieleweke kwamba watu ni muhimu, na hao ambao wamekuja kutukalili kwa siku ya leo wamekosa kutukalili kwa sababu hao watu hawakuwemo. Surprise ipo kwa Bernard, surprise ipo kwa Aziz Ki, surprise ipo kwa Khalid Aucho kukutana naye kiwanjani. Al Hilal 3-4 kuendelea ndio zitakazowahusu.
Nataka tumalize na hili hapa. Tumchukue sasa Profesa Nabi, tumchukue na Francis Ibenge. Tukiweka CV zake, wewe unadhani tu kwa haraka haraka nani mwenye CV kubwa kumzidi mwenzie?
CV haichezi wakati umemiliki timu kwa wakati ambao saizi tunao. Saizi hatuchezi kwenye CV. Saizi tunacheza kwa current ambayo kikosi chako kikoje. Hatuna muda sisi wa kumwangalia CV ya Nabi na CV aliyokuwa nayo Ibenge. Ibenge saizi na CV yake yote mpeleke Ruvu Shooting, afu mwambie ifunge Yanga, hawezi. Kwa sasa hivi umpe timu yoyote, hata hiyo Al Hilal alionayo, mpe mtihani huu wa kuifunga Yanga popote, kiwanja chochote tutakapocheza, hawezi kuifunga Yanga Afrika. Na kuhakikishia Nabi kwa timu aliyoitengeneza hii timu saizi ishaiva, ishakuwa na maelewano. Kinachotakiwa tu ni kiwanjani kwenda kutafuta mechi yoyote ambayo unaiona yeye inafaa kuchezwa. Ibenge atafungwa tu na Nabi kokote, sio hapa, hata kwao tunaenda kupata matokeo.
Shukrani sana.
Haina noma. Kwanza kukaa juu kwao wamekaa kwa goli moja, sawa eh? Goli moja ndio ambalo limeweka juu. Lakini swala la pili ni kuambie kitu kimoja, bingwa anapatikana kwanza kwa pointi, alafu magoli baadaye. Swala la pointi, kila mtu ashinde mechi zake, alafu tukutane kwenye dabi, umuone nani anayenyaenya. Wewe wala usipige nao kelele, wacha watangulie saizi kwa hizi ambazo wanajisikia sikia baridi, wasikie baridi. Ila muda wa mwisho kabisa ambaye anatangaza ubingwa kileleni pale ndo ataonekana, lakini tutakapokutana mimi na yeye ndo aonyeshe wanaume wake kwa kileleni.